Ameona namna ambavyo amestahili kwa man of the match. Hongera kwake, na ukimwangalia leo utaona kuna kitu kikubwa Duchu kimebadilika. Namna ambavyo alivyokuwa anapandisha timu, piga cross mbili zote ameassist. Imekuwa jambo jema. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wa Simba wote wamecheza vizuri, lakini walipewa dhamana wamemchagua Duchu. Kwa hiyo sisi kama washabiki wa Simba tunamsupport katika hili.
Bwana, TRA ni moja ya timu ngumu sana na timu nyingi sana zikicheza na TRA shughuli mnaiona. Mmewawini wapi? Ni mechi yenu nadhani ndo timu yenu.
Kwanza lazima niseme mapema, ukiachia ugumu wa TRA, lakini moja katika timu ambazo mimi naamini za kocha bora kabisa ni TRA. Lakini siku zote nasema unapokuja kucheza na Simba, Simba ni timu kubwa. Tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na quality kubwa kuamua mechi. Kila mchezaji wa Simba alikuwa anajua umuhimu wa hii mechi. Umuhimu wa hii mechi tulikuwa tutafuti point. Tulikuwa tunatafuta hatua moja kwenda hatua nyingine. Wape salamu. Sisi sio vilima.
Sasa mtakutana.
Sisi ni people, tutakutana.
Hata wao wameshinda. Bado wameshinda.
Tutakutana. Kikubwa dua, tutakutana shehe.
Wameshinda
Tutakutana.
Bana, Chama ameendelea kufunga yani kila mechi. Unamzungumziaje Chama? Mambo
Moja katika wachezaji ambao mimi naamini wamekuja kuboresha mpira wetu wa Tanzania, lazima Clatous Chota Chama tumzungumzie. Niliwahi kusomaga sehemu moja wakati Cristiano Ronaldo anakwenda kucheza ile ligi ya Uarabuni.
Cristiano tena?
Cristiano Ronaldo aliongezewa pesa kwa sababu amekwenda kutengeneza thamani ya ile ligi ya Qatar. Kwa hiyo lazima tukubali Clatous Chota Chama amekuja kuiongezea thamani kubwa ligi yetu ya ligi. Watu waseme, lakini kwa sababu hawajui mpira, unapokwenda kuizungumzia Clatous Chota Chama ndio mchezaji wa kwanza mimi na imani katika kumbukumbu nzuri anaipeleka Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunacheza na Mkana Devils ya Zambia, anakwenda kufunga goli la tatu la ajabu.
Mwaka ule.
Nakumbuka ndugu yangu Mpenja alikuwa anasema kweli magoli yako kwenye sheria na kanuni yanahitajika. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mmoja mchezaji mzuri na amekuja kuongeza thamani kubwa ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tuendelea kumsupport ili kuhakikisha malengo yake yanakwenda kutimia ndani ya timu yetu.
Kuna watu wanatafuta sana bwana CRDB.
Nani?
Wanatafuteni kwamba wana hamu na nyinyi mkutane tena mara ya mwisho kwenye CRDB.
Nani? Mimi naamini hakuna mtu anaweza kutafuta sisi.
Wapo.
Huu moto sio mdogo. Bro, kama mtu anayetafuta akikutana na wewe hawezi kujificha. Hao kama ambao unaozungumza mimi nafikiria kama unaotafuta sisi, maana yake ni wale waliokaa kwa Mzee Mbonde au wengine.
Si wapo? Si wapo? Ndo wale walioshinda mbili. Kwa Mzee Mbonde nani tena?
Wewe umesema kuna watu wanatafuta.
Wao wanatafuteni.
Mimi swali nakuuliza ni wale ambao wanakaa kwa Mzee Mbonde au kuna wengine?
Mimi sijui wale wenye jumba la kifahari.
Kama kuna watu walikuwa wanatafuta, hakuna mtu alikuwa anaongea kama dadangu Christina Mwagara.
Kama
Unajua kuna katika mbwa kuna mbwa wengi wakali. Lakini ukitaka kumjua sifa ya mbwa ambaye sio mkali, nenda nyumbani kwake afu anabwaka huku, makalio anaweka nyuma anatoa shingo.
Unamaanisha nini Kisugu?
Ndio sawa sawa na TRA. Wanabwaka maneno mengi wakiwa Arusha, hii Dar es Salaam. Na nendeni mkamwambie Christina Mwagara, sisi ndio wanaume wa dawa la chipsi. Hatutumii shida wala hatutumii nguvu kubwa. Tunatumia akili kubwa kila kazi. Kwenye maisha tunatumia kwa kazi na kwa mambo mengine tunatumia akili ya nini?
Sasa
Ya kazi. Mwambieni Christina pindi aliposikia alipokwenda kucheza na Simba, awe na nidhamu na adabu. Simba ni klabu kubwa. Nendeni mkamwambie Christina Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la wapi? La Afrika.
sio zimeshuka.
Umeshusha wewe?
Ndio nakuuliza wewe.
Wewe umeshusha?
Mimi sijashusha Kisugu.
Mimi nasema bado sijashusha. Wewe kama unashusha sema.
Bado hujashusha kwa data zako.
Nasikia ulikuwepo nawe katika mtihani kwa kiwanja kinajengwa.
Kisugu, tumeona zile Kisugu. Tumeona zile ramani zile. Uwanja
Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba, tuwapongeze technical bench, management ya Simba inajitoa. Lakini niseme kiukweli ndani ya moyo wangu, katika watu ambao wana surprise mashabiki wa Simba. Kila mechi unaona wana tofauti namna ambavyo wanakuja kuisupport timu yao. Lakini niwaambie huu ni mwanzo tu. Malengo ya Simba hajakamilika. Tuendelee kujitoa kuona namna ambavyo tunakuja kusupport timu, malengo yake yanaenda kufanyaje? Kukamilika. Niwakumbushe na niwaambie, Simba na TRA imekwisha. Simba anakwenda nusu finali. Tuyasahau haya. Target na focus yetu tarehe 21 Coastal Union katika ligi NBC kwao Tanga. Mwamba nitakuwepo.
Mko serious. Mko serious sana msimu huu.
Nia na mazumuni kuhakikisha kila kombe lilokuwa mbele yetu ni kubeba. Na wallahi niwaambie wana Simba, tukiendelea kuwasupport wachezaji hawa, tunachukua makombe yetu yote yaliokuwa mbele yetu.
Ligi kuu lakini kuna gap pia Kisugu.
Tunachukua ligi ya NBC, tumechukua ligi ya Muungano na tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup.
Mnachukuaje wakati kuna gap? Mnachukuaje wakati kuna gap kubwa pale Kisugu pale?
Sisi tunaamini tunapambana na tunaamini vita hii haijaisha. Ndio kwanza mbichi tunaelekea. Bwana Singano anakuja na nguvu kubwa, kwani unalipi?
Lamna.
Naona unajitwini twini Singano, unajitwini twini.
Bado kwenye kiwanja hujamaliza swali langu.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwanza ni kupambana kuhakikisha mechi zetu zote tunapata matokeo mazuri. Moja, tukipata matokeo mazuri tunaamini tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mchoro vipi? Ni mchoro.
Wameshaonyesha mchoro nyinyi bado.
Kisugu, kabla hujajibu swala la Mavala, dalili zinaonekana tena fainali huenda ikawa ni dabi ya Kariakoo. Mpinzani wako Young Africans tayari naye nusu fainali.
Muumba mbingu pamoja na watu, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kila dua la mwana Simba anaomba itoke hivyo ambavyo mwandishi ulivyouliza.
Kwamba
Ndio kwanza dakika 5. Finali iwe dabi.
Kila dua la mwana Simba anamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu vitu vyote vilivyokuwa katika dunia, ikiwezekana kwa uwezo wake na jitihada za timu, fainali Simba na Yanga tukutane kwenye
Kwa mnamtaka uwanja gani Kisugu? Uwanja wote Kisugu.
na ikiwezekana tuwaombee kama wamesaini mkataba, uwanja wao waujenge haraka tukacheze Jangwani.
Ah, ndo kama Jangwani. Kisugu unasemaje? Unasemaje?
Ikiwezekana kama kanuni ziko sawa sawa, katikati mwamuzi awe Engineer Hersi, pembezoni line 1 awe Ally Kamwe, kushoto awe rafiki yangu nani unayemwita yule Alex Ngai, alafu mani pale katikati kwenye meza awe ndugu yangu nani anaitwa yule
Alex Ngai. Hiyo mzee Makota ona.
Hamza Mokoto hawezi kuchezesha akili yake. Kwa hiyo sisi nia yetu na dhamira yetu, ikiwezekana tuombe dua mechi ya finali tukacheze Jangwani.
Mapema hii leo Mo Dewji amekutana na wachezaji wa Simba na wameweka ahadi bilioni 1 endapo mnyama akinyanyua kombe la NBC Premier League.
Kwanza nimpongeze sana Mohamed Dewji, moja katika watu ambao muhimili mkubwa wa Simba Sports. Lazima wanamtaja nani? Mohamed Dewji. Amekuwa mtu muhimu sana, amekuwa mtu bora sana, anaisupport timu. Mimi naamini ndio muhimili wa timu mpaka leo timu inakwenda kufanya vizuri zaidi. Na hii ni salamu. Siku zote baba anapokwenda kukutana na watoto wake, watoto lazima muonyeshe umuhimu wa baba na baba lazima aonyeshe umuhimu kwa nani? Kwa watoto wake. Baada mheshimiwa kwenda kuona watoto wake, wamempa salamu, mzee tumekupa zawadi. Tunachukua goli nne zote tunapeleka kwa Mohamed Dewji zawadi yake.
Kwa hiyo Kisugu
Tajiri ambaye bilionea ambaye jana nilimsikia mwandishi mnaongea na Alishabani Kamwe, anasema nimesikia kuna mtu anakuja kuwekeza anatoa zaidi ya bilioni 30 kwa asilimia 80 na 20. Muungeni mkono, anajitolea wenye moyo mkubwa huyo Alishabani huyo. Na nawaambia wana Simba, mimi namuunga mkono, mzungumzieni Mo, mtajeni Mo kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanyaje anayoifanya. Kwa sababu Ali Shabani Kamwe anajua kwamba Mo ni mwekezaji katika klabu Simba. Kuna mtu ameingia mkataba, mimi natoa ofa, wewe unaambia ameingia mkataba kama nani? Mwekezaji?
kwenye uwanja. Sasa najenga uwanja.
Sawa, nani mwekezaji?
Sijui ndio utaambia.
Mfadhili
Mfadhili
anajenga kama nani?
ameshinda tenda. Ameshinda tenda, so walitangaza tenda, walitangaza tenda.
Sawa sawa.
Tajiri kama tajiri.
Tenda unakwenda kugawana na mwenye mali 50 kwa 50.
Kuna 51 49 pale.
51 49 unasema wewe, unasema wenyewe Yanga.
Tutauliza wenyewe.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nitafuteni kesho na mada nzuri ya kuzungumza zaidi ya ule uwanja.
Kisugu, uwanja gani saizi kwenu?